ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. نشهد له صلى الله عليه وسلم أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله تعالى به الغمة. تركنا الرسول صلى الله عليه وسلم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وصلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداهم واستنى بسنتهم وتأسى بآثارهم إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نجاني الله وإياكم معاشر المؤمنين من النار. حماة الإسلام وحراس العقيدة. أولا أوصيكم كما أوصي نفسي الضعيفة بتقوى الله، فإنها وصية الله للأولين والآخرين، لقوله جل في علاه في محكم تنزيله: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أحبتي في الله، فإن خطبتنا معكم اليوم على هذا المنبر الشريف عن ضرورية مراقبة العقيدة الصحيحة في قلوب الأولاد. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadun alayhi salatu wassalam, na kuhusieni ahibai na kuihusia nafsi yangu kwa suala kuu la kumcha Allah tabarak wa taala. Dakika hizi ambazo tunazo kwa neema ya Allah na mpango wa Allah, tutakuja kujaribu kuzungumzia nukta inayohusiana na udharura wa sisi kama wazazi ama walezi kufuatilia akida sahihi kwenye nyoyo za watoto wetu. Udharura, ulazima wa mzazi kumchunguza mtoto wake ana akida ipi, ana imani gani katika kichwa chake. Kwa sababu ahibati fillah, ulimwengu wa sasa ni ulimwengu ambao mzazi atamuona mtoto wake dhahiruhu fihi rahma wa batinuhu min qibalihi aladhabu. Akimuona mtoto wake mbele yake ni mwema sana, mtoto ni mzuri sana, akimuona kiinje tu kijuujuu, Lakini yule mtoto ndani yake, Allahul musta'an, mtoto huyu amesopwa na akazopwa na mambo ambayo yanahusiana, hapitwi na kinachotokea na kinachoibuka. Ahibati fillah, mtoto huyu huyu atataka awe ni tiktoka mkubwa, baba hana habari. Mtoto huyu atataka awe ni YouTuber mkubwa sana, mama na baba hawana habari. Mtoto huyu anaenda mbio awe celeb akiwa anatajika, lakini akija kwa wazazi, wazazi wanamuona ni mtoto mzuri sana, kumbe ndani ni mtoto ambaye hatamfaa huyu mzazi wake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahibati fillah, Mtume Muhammadun alayhi salatu wassalam, ambaye Allah anatuambia kwamba laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, kwamba nyinyi na mfano mzuri wa kuiga kwa Mtume Muhammadun alayhi salatu wassalam. Pia tuna mifano mizuri sana kwa mitume waliomtangulia Mtume Muhammadun alayhi salatu wassalam, na kwa umuhimu wa mifano hiyo ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa visa vyao, ili visa vile viwe laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, visa vile viwe ni mazingatio kwa wale ambao wana akili za kuzingatia. Ahibati fillah, wa inna min tilka alqasas alquraniyya, kati ya hivyo visa vya Qur'an, qissatu nabiyillahi Yaquba alayhi salatu wassalam. Mayahudi siku moja wanamkujia Mtume Muhammadun alayhi salatu wassalam wakiwa hawana haya, wamejawa na uyahudi wao, wamejawa na visingizio vyao na uongo wao na vile ambavyo wanavitunga, na kumwambia Mtume Muhammadun alayhi salatu wassalam kwamba ewe hivi Muhammad, alasta ta'lamu anna Yaquba awsa banihi bilyahudiyati, hivi wewe hauna habari, unatuambia Uislamu Uislamu, hivi wewe haujasoma vitabu Muhammad? Haujui kwamba Yaqub mtangulizi wako, legend, mtume aliyekuja kabla yako mwenyewe alichukua hatua ya kuwahusia watoto wake washikamane na Uyahudi? Hivi sisi tukisema sisi ni Mayahudi, unatutaka tuache Uyahudi wako tukufuate wewe. Hivi haujui kwamba Yaqub mwenyewe aliwahusia watoto wake washikamane na Uyahudi? Hapo hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uongo na uzushi wa hao Mayahudi akawapiga radi hapo hapo na akawaambia, nyinyi mbona mnamsingizia Yaqub? Am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub almautu, hivi nyinyi mbona mnamsingizia Yaqub? Kwani nyinyi mlikuwa nyakati hizo, mlikuwa mkimuona, mlikuwa naye Yaqub alipofikiwa na umauti? Idh qala libanihi, alipoamua kuwaita watoto wake. Na tukisema watoto ahibai, na hapa ndipo tunapakusudia, hatuzungumzii mtoto kuanzia miaka 3 mpaka miaka 12 au 5. Tunavyojua kwamba mtoto nyakati hizi akifika labda 20 years ama 18 and above, eti sasa yeye amekuwa ni mtu wa kujiamulia. Katika ashariatu alislamiyatu asamha, sharia ambayo ni safi ya Kiislamu, hakuna age limit kwamba huyu akishafika sasa babake hana usemi kwake, mamake hana sei kwake. Hayo ni mambo ambayo yamebandikwa na wanadamu, lakini siku zote sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa hao wanadamu, itabaki ni sheria ya kufuatwa na itafuatwa ila na yule ambaye anaithamini na kuitambua hiyo sheria ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sheria ya Mwenyezi Mungu Wa Ta'ala ni kwamba ewe mtoto ambaye uko 18 and above, hauna ruhusa wa kusema kwamba wewe uko na choice yako, wewe uko na right yako, na ikiwa unadai hayo ama umewahi kuwa na hayo madai, msikize Yaqub alayhi salatu wassalam ambaye alikuwa ni bora kuliko mzazi wako ambaye unamuona kwamba hawezi kukutawala wewe, na watoto wake ambao walikuwa ni wabora kukuliko wewe ambaye labda una ulaghai mkubwa kwa wazazi wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia hawa Mayahudi kwamba nyinyi kwa mujibu wa madai yenu, hivi mlikuwa kweli Yaqub alipofikiwa na zile alama alama za umauti akajua sasa yeye hapa duniani maisha yake yanafikia, yanakaribia kufika kikomo? Idh qala libanihi, alipowaambia watoto wake baada ya kuwakusanya wakubwa kwa wadogo, kuwafanyia mtihani na kuwajaribu ni nini wanacho kwenye akili zao, wana akida zipi na wana imani ipi kwenye akili yao, wasio wakawa wanampaka rangi hali ya kuwa wamejawa na utwaguti kwenye nyoyo zao. Alipouliza, ma taabuduna min ba'di, enyi wanangu wakubwa kwa wadogo, muda wangu unawadia. Mimi kama nabii nina experience kwamba muda ukifika umefika. Katika riwaya inasemekana kwamba hawa al-anbiya alayhim salatu wassalam walikuwa wanashauriwa muda wao ukifika wa kufa. Sasa Yaqub aliposhauriwa na kuambiwa muda unafika, akasema kwamba naomba mnipe muda kiasi niwahusie, niwajaribu, niwafanyie mitihani hawa watoto wangu, ili nikiondoka niwe mutumainna alqalbi walbal, niwe nimetulia moyoni na kwenye akili yangu nijue nimeacha watoto ambao wana akida nzuri, wamejawa na dhana nzuri na Mola wao na dini yao wakiwa wamebaki hapa duniani. Idh qala libanihi, alipouliza ma taabuduna ba'di, hivi nyinyi watoto wangu mtakiabudu nini? Angalia ahibati, hakuwauliza man taabuduna, eti mtakuja kumwabudu nani? La, lianna Yaquba alayhi salatu wassalamu kana ya'lamu ilman yaqinan, alikuwa akijua ujuzi wa haki kwamba almabudatu mutanawia, vinavyoabudiwa ni vingi mno. Ndipo akawaambia ni nini? Alitaka kujua hivi hawa wana akida ya at-tauhid wanapomuonesha, kisha wakiondoka wana akida ya al-awthan, ama wakiwa hapa ni tauhidi, wakiwa nje ni tauhidi, wakiwa wapi ni tauhidi. Huyu Nabiyullah Yaqub anataka uhakika kutoka kwa watoto wake, tena anawauliza swali ambalo ni la kiuzazi, ni nini mtakiabudu baada yangu mimi nikiondoka ulimwenguni? Wale watoto akamwambia, naabudu ilahaka, e baba, sisi tunakuhakikishia kwamba ukiondoka wewe hapa duniani sisi tubaki, tutamwabudu ilahaka, mola wako yule ambaye ulikuwa ukimwabudu na ukatuelekeza tumwabudu, tutashikamana na hiyo ibada ya kumwabudu mola wako, wa ilaha abaika, na ni mola wa baba zako Ismail na Ishaq ambao walikuwa naam unawaabudu wewe, naam unamwabudu wewe Ibrahim wa Ismail na Ishaq. Na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahu wahida. Mwisho akamwekea stamp na sign Allah ilahu wahida, huyu mola mmoja tu. Hawakusimama kwamba mola wako, akasema mwisho wa siku ilahu wahida, huyu mmoja. Yaqub alayhi salatu wassalam akawa na uhakika kwamba laqad gharasa aqidata tauhidi fi qulubi abnaihi, Ashaieka akida ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu kwenye nyoyo za watoto wake, akawa na utulivu. Ahibati fillah, huyu huyu Yaqub alayhi salatu wassalam, ili tujue kwamba ulimwengu ukiwa umejawa na visanga, baba mwenye ghira kwa mtoto huwa hana utulivu. Nyakati hizo hakukuwa na visanga kama nyakati hizi. Naam, kulikuwa na uhalifu, kulikuwa na ibada kila aina, lakini hakukuwa na visanga na vituko kama nyakati hizi. Lakini hivyo hivyo Yaqub alayhi salatu wassalam, tangu alipopotea Yusufu Siddiq hakuwa na utulivu. Sio kwamba alikuwa na huzuni wa kumkosa, yalikuwa hayo, lakini ya ukweli ni haya. Al-Baihaqi arawa anapokea akisema kwamba Yaqub alayhi salatu wassalam, baada ya Yusufu Siddiq kuambia wale ndugu zake kwamba naomba mtakaporudi Kanaan mkuje Misri na watu wenu wote, nyote mje, kuanzia kwa baba, mama, kadha na kadha. Chukueni hii. Hawa wanajeshi wanavyosema, walichukua kikosi wakamtuma hawa watoto kwamba njooni na wazazi wenu hapa Misri. Asema Al-Baihaqi, falamma dana kullu wahidin min sahibihi, alipofika Yaquba alayhi salatu wassalam kwenye nchi ya Misri na akaona Yusufu Siddiqu amezingirwa na wanajeshi na walinzi kama ilivyo ada na kawaida ya wafalme au viongozi, akauliza sana, ma hadha, ni nini naona mbele yangu? Akaambiwa, hadha ibnuka Yusufu, huyu aliyezingirwa na hivi vikosi vyote ni mwanao Yusuf. Falamma dana kullu wahidin min sahibihi, kila mmoja alipomkaribia mwingine, Yusuf anamkaribia baba baada ya muda mrefu kumkosa, na baba anamkaribia Yusuf ambaye sasa ni mtu mzima. Anasema ibtadaa Yaqubu bisalami faqal, Yaqub akamwanzia Yusuf kwa kumsalimia, akamwambia assalamu alayka ya mudhhibal ahzani, salamu kwako ewe muondosha huzuni, kumaanisha ewe niliyemuona saizi huzuni ukaniondoka. Taban tunajua Yaqub tunavyoambiwa na Allah, wabiyaddat ainahu min alhuzni wa huwa kadhim, alikuwa na huzuni, sio huzuni ya kumpoteza Yusuf, mara ndugu yake mkubwa, mara kadha na kadha. Sasa alipomwona Yusuf akamtolea salamu, akamwambia assalamu alayka ya mudhhibal ahzani, amani iwe juu yako ewe mwanangu muondoa huzuni zangu. Yusuf akasema naam, thumma anaka kullu wahidin minhuma sahiba, kisha kila moja akampiga kamama akamkumbatia mwingine. Mtoto aliyetoweka akiwa mtoto mdogo ashakuwa mtu mzima, anamuona baba mzazi baada ya miaka. Salman anasema kwamba ni 40 sana, lakini Ibnu Abbas radhiyallahu anhu anasema kwamba muda wa kupoteleana Yaqub na Yusuf ni miaka 22. Miaka 22, wewe mtoto wako haujui yuko wapi, haujui alifariki, alifanywaje, alichinjwa, alitekwa nyara, kafanywa nini. Wewe baba una matumaini tu kwamba fasabrun jamilun wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Ndio ilikuwa ni silaha ya Yaqub alipoambia watoto wake nyakati walipokuja mara mwanzo baada ya kumfanyia khiana Yusuf, mimi sisemi, sina sahi, bal sawalat lakum anfusukum amra, masema kwamba ameliwa na mbwa mwitu, Na mmekuja na hii kanzu ya kilaghai na damu za kirongorongo, haina shida. Nyinyi ni wanangu, mimi ni mzazi wenu, siwakemei, siwafukuzi, bal sawalat lakum anfusukum amra. Mimi najua kwa experience zangu na maisha niliyoishi, kuna vile nafsi zenu zimewadanganya mfanye kisichofaa kwa ndugu yenu, lakini hamna shida, tukae nyinyi wana wangu. Fasabrun jamilun, lakini mimi silaha yangu mimi nitaendelea kusubiri subira njema. One day, one time, I hope that Allah atakuja kunionyesha muujiza kwa mtoto wangu. Taban, muda unafika, Yaqub alayhi salatu wassalam anakutana na Yusuf Siddiq alayhi salatu wassalam, kila mmoja anamkumbatia mwenzake, wabaka ya wakilia, baba analia, inaitwa machozi ya furaha, na mtoto analia machozi ya furaha zaidi baada ya kumwona baba mzazi baada ya miaka miongo kadhaa. Kila mmoja analia. Faqala Yusuf, Yusuf anamwambia baba, ya abati, ewe baba, bakaita hatta dhahaba basaruk, kwa nini ulikuwa ukijitesa? Yaani ulilia mpaka napata habari ulipofuka, macho yako yalipotea baba, eti kwa sababu ya kunililia mimi? Qala naam, akasema naam mwanangu, ni ukweli, nililia mno, sikuwa na amani moyoni. Qala ya abati, ewe babangu, bakaita hazanta alayya hatta inhanait, yani ulihuzunika juu yangu mpaka ukapinda mgongo wako ukapinda, ukaanza kutembea kwa bakora baba. Akasema naam, ndiyo babangu, mwanangu. Akasema kwa nini baba? Ya abati, ama alimta anna alqiyamata tajmauna, haukujisumbua baba, kwani haukujua kwamba kuna one day siku ya Allah, hata ikiwa nimekupotelea, haukujua kwamba tutakuja kusanywa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama? Haukujisumbua baba. Akasema naam, mtoto wangu, ni ukweli, lakini inni khashitu an yuslaba dinuk, mimi kitu ambacho nilikuwa nikikichelea zaidi juu yako mwanangu, sio kwamba dini, mimi hofu yangu nilikuwa na hofia wasiondoe dini yako, wasikunyang'anye akida yako, nilaumike mbele ya Allah. Hakumwambia kwamba nilihuzunika sitakuona tena mwanangu, mimi kuondoka macho yangu, kupofuka kwangu, huzuni zangu zote, mimi nilikuwa na wazia akida yako, nilikuwa na wazia dini yako. Hapa nje mazingira ni mabaya, ewe mwanangu, khashit an yuslaba dinuk fala najtamiu, niliogopea kwamba dini yako itakuja kunyakuliwa, akida yako itakuja kufutwa, brain yako itakuwa kuoshwa, uingizwe vitu vya kitwaguti, uingizwe vitu vya kiajabu. Fala najtamiu, tusipatane. Ama tukipatana mbele ya Allah, wewe mashariki, mimi magharibi. Alijua kwamba ubaba na uzazi utakomea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahibati fillah, dhalikum huwa Yaqub alayhi salatu wassalam. Huyu ni Yaqub alayhi salatu wassalam na Yusuf Siddiq, wakitupa mifano hii mizuri. Baba hana utulivu aliko mtoto wake. Leo hii sisi ahibati, kwa mfano, hivi karibuni hata tena mashule yako karibu kufunguliwa, almost 2 months ilifungwa.
Kuna mmoja wetu ambaye tangu mtoto wake amalize hiyo form 4, tangu mtoto wake agraduate hiyo university yake ama atakufunga shule, amekaa na yeye akamjaribu angaa baadhi tu maswali ya basic kuhusu akida yake, kando na kumpa mazawadi, mwanangu umeshakuwa mtu mzima na kununulia simu, ushakuwa mtu mzima sasa ndio ufunguo unaweza kudrive kwenda, si una driving nenda, unaweza. Je, hizo favor ambazo tunawafanyia tumewahi kukaa na wao kuwafanyia ikhtibar, just ni mitihani tu kuhusu akida yao, ndio wahisi pia kweli tuko na wazazi wa kujali akida zetu. Lazima tuwe na mazingatio katika visa vya hawa watangulizi wetu wema, ahibati fillah, sehemu wanazoenda, harakati zao mitaani, lafdhi wanazozitamka watakapokuwa na wenzi wao, je, ziko tofauti na za wengine? Kaannani waqifun amama ahadi alawladi fi ihda alqura, ni kama kwamba najikuta mbele ya mtoto mmoja mmoja kati ya mitaa, anacheza na wenzake kama kawaida, watoto wadogo wa grade 4, 5 hapo 3. Kawaida watoto wanapocheza huwa wanavumbua kila aina ya michezo, mara paka na panya, mara baba na mama, mara kitu gani. Lakini hawa mchezo wao ulifikia wakafikia sasa maombi, wengine wakaanza kuimba crusade wanavyosikia na wanavyofundishwa Sunday school. Huyu mtoto niliposikia nikatoka kumwangalia, anajificha, anasema Rabbi Allah, Rabbi Allah. Kumchungulia mtoto ambaye ni simple, akienda madrasa huwa hata uniform hakuna wala kitabu cha kuandikia, lakini Rabbi Allah. Kwa sababu nini? Anasikia wenzake wanaimba sijui kitu gani, wewe ndio mwokozi wangu sijui, lakini yeye anajua kwamba kuna pia mimi ni Rabbi Allah. Nikajua wallahi hapa mwalimu wa huyu mtoto na mzazi wa huyu mtoto ambaye anampa ruhusa pamoja na hali yake iliyochakaa kwenda madrasa, Mwenyezi Mungu Subhanahu, wakiendelea hivi atawaandalia pazuri. Rabbi Allah, labda hata hajui manake, lakini alikaririshwa Rabbi Allah, Rabbi Allah. Tuwazoeshe watoto wetu ahibati kuenda sehemu za khairat, maneno mazuri, wakiwa wakubwa wao wamezoea. Kwa mfano, juzi tukiwa na wageni wetu, Allah wahifadhi mashuyukh, muhadhara wa mwisho, sheikh kati ya mashuyukh akamwambia yule mualliq kwamba shekhe, kuna shekh alimuita shekhe, masha Allah, kwa heshima mtoto amekuwa akiniomba, waliokuwa jamia waliona siku hiyo tangu maghrib alikuwa akiniomba aswalishe watu msikitini. Huyu huyu shekhe kuona ni kijitoto, madamu hajapata nafasi ya kuswalisha, tumpe Qur'an asome. Mtoto yule kwa kweli alikuwa na hiari, alikuwa na mori. Kisomo chake kwa waliokiona au waliokisikia walimhukumu kwamba ni mtoto ambaye kwa lugha ya kisasa hajaiva kiqur'ani, lakini ameiva kitarbia. Alijua kwamba hapa ni munasaba wa khair, ni munasaba wa kudhihirisha umefikia wapi kiwango cha imani. Yeye imani yake ikamsukuma kwamba yani hawa mashuyukhu wote Pamoja na udogo wake anataka aswalishe Masjidi Jami kwa sababu ameona mkusanyiko wa khair. Hapa ni Quran, hapa ni Ar-Rasulu, hapa ni ahadith, hapa ni masahaba. Akaingiwa na usahaba na akaingiwa na Quran, akataka kuswalisha. Ahibati fillah, gharsu al-aqidati sahiha fi qulubi al-abna, kupanda aqida nzuri kwenye nyoyo za watoto. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, astaghfirullah. Innal hamdalillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihudahum ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ahibati fillah, hasa muda huu ambao kuna vijisherehe ambazo nyakati hizi hazibagui wala hazichagui, sherehe ambazo zinawahusika na zina wenyewe na kunao wanahusika na hizi sherehe, lakini kwa bahati mbaya kwa umma wa Kiislamu sherehe hizi zimesomba. Unapata siku ambayo ni ya sherehe yenyewe, mabarabarani, waliokuwemo wasiokuwemo, wanashikwa mikono, wanapelekwa kwenye playgrounds anavyoziita, wanaenda wamevaa vitoto vidogo hivi vijunie ama vijilbab, wanapelekwa Nakumatt, wanapelekwa Mega City, wanapelekwa sijui wapi, kwa sababu eti kuenda kucheza. Kwa munasaba gani? Munasaba wa miladu ama Idi Milad, sherehe ya kuzaliwa kwa Isa bin Maryam wasemavyo. Kwa hivyo ahibati fillah, kama mzazi ambaye ana ghira na akida ya mtoto wake, innaka la tajni minashauki inaban, ukipanda mwiba usitarajie kuvuna zabibu. Usipande mwiba ukataka kuvuna zabibu. Ukimfundisha huyu mtoto kwamba anafaa kujumuika na wenzake kwenda kusherekea, mwishowe usitake eti akusikilize ukimwambia kwamba hii sherehe si yetu. Ikiwa kuna mmoja ambaye aliingiwa na ghira hapa Busia County, upande wa Port Victoria, ikiwa kuna watu walifuatilia habari hii, eti kuna mtoto wake amewafuata wenzake kwenda misikitini. Yaani mtoto amekaa, baba hamwambii twende kanisani Jumapili, wala ami hamwambii wewe akida yako ni kadha na kadha. Mtoto kama mpenda imani akaamua kuwafuata wenzake kwenda nao msikitini, aone wenzake wanavyoomba, sababu ni kitu kiko wazi mitaani. Hata hivi nikija, kuna watoto fulani hivi, nafikiri Street Boys, wanasema kwamba hapo ni watoto ndio wanaimba Allahu Akbar, na washajua kabisa Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kwa hivyo wao wanajua kwamba Allahu Akbar ni kitu kiko, na watu wakija sasa, yule akaandamana na wenzake, akaona wenzake wanavyosali na akasali na wao. Wacha rudi mtaani, baba ovyo ambaye alishindwa majukumu yake kumwambia mtoto wake kwamba hii akida ya Allahu Akbar si yetu, yetu ni Mungu Mwana, Mungu Baba, Mungu Roho Mtakatifu. Hii akida ya Mungu mmoja sio yetu.
Yetu akida ni miungu watatu, hakumwambia yeye, akaanza kumwita ndugu yake mjombake mtoto. Nadhani wengi mliona hili tukio. Yeye na ulevi wake anachukua video, mjomba mtu anapiga mtoto ajabu ya Rahman, kanyaga mtoto analia kama jibwa, wallah, mtoto analia kama mbuzi aliyechinjwa. Baba, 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 wewe ulimzaa, ulimwokota. Kuna wakati ulevi unafanya kazi, lakini ulevi kuna wakati huruma unashinda ulevi. Mtoto ikabidi baba shtakiwe, mtoto baada ya kuumizwa. Hii ni kuonesha namna gani unaweza kuwa na ghira kwa mtoto wako kwa njia isiyofaa na njia inayofaa. Kwa hivyo, ahibati fillah, kama sabaqa an qult, nilivyotangulia kusema, raqibu aqaida fi qulubi abnaikum wa auladikum, fatilieni imani na aqida kwenye nyoyo za watoto wenu. Sherehe hizi zijazo, naqulu bisarahati wasarahatu rahatun, tunasema kwa uwazi na uwazi siku zote ni raha, kwamba sio sherehe zetu, sio zetu. Tufanye kama kawaida shughuli, kama ni biashara tufungue, watoto wetu wawe manyumbani, wafanye shughuli za kawaida. Lakini hadhari hadhari, nikimalizia, katika hizo biashara zetu tunazozifanya, tusipatikaniwe kwamba ni musimu wa mavuno ukaingiza kwenye duka lako vitu visivyofaa, eti kwa vile kwa mfano ulikuwa unauza bidhaa fulani, ukaona kwamba muda huu kuna vitu vinatumika sana kwa sababu ya sherehe. Wakasema maulama, kwa mfano kwamba filimbi itapigwa sana, sijui kati za kutakiana heri njema zitauzwa sana, sijui nini zilizo na label hizo za sherehe hizo zitauzwa, ukaziweka dukani mwako. Wanasema ulama, ni haramu na alaik, uza bidhaa zako za kawaida. Ikiwa atakuja kununua nguo, la alaika, sio juu yako wewe, dhanako kwamba naenda kujisitiri, lakini kuchukua vitu ambavyo unajua hivi navileta kwa sababu vitaenda sana katika msimu huu wa sherehe kadha na kadha na kadha, haramun alaika ya Abdallah, wattaqillaha fi tijaratik, ogope Allah katika mauzo yako. Iktafi bima qasamahu Allahu lak, tosheka na kile ambacho Allah amekugawia kila siku. Wala takun muinan, wala usiwe ni msaidizi wa kupiga kumbo al-aqidati sahiha, aqida iliyo sawa. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala fi kitabihi al-aziz, inna Allaha wa malaikatahu.